Neno la Bwana likamjia Yeremia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Before I formed you in the womb, I knew you.
na kabla haujatoka tumboni nalikutakasa,
And before you were born, I sanctified you.
kisha nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
I ordained you a prophet of the nations.
Haya yote yalifanyika kabla hajazaliwa.
These things were done before he was born.
Si tu hajazaliwa, kabla hajaingia hata tumboni.
Not even before he was conceived.
Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto.
Then I said, Ah, Lord God, behold, I can't speak, for I am a youth.
Mimi siwezi kuongea, mimi ni mtoto.
I am a youth.
Sasa ukisoma hapa unaweza ukaangalia haraka haraka ukasema Yeremia alikuwa labda mtoto, si ndio?
If you read here,
No.
quickly you might think Jeremiah was a child.
Waliosoma tamaduni za Kiebrania wanagundua ya kwamba you don't have a right to speak until you reach 30. Na ndio maana huduma ya Yesu ilianza kuhesabiwa akiwa na miaka 30.
And that's why the ministry of Jesus started to be counted at the age of 30.
That means you never tell us anything until you got 30. So the word of God come to Jeremiah before he reached 30.
Kwa neno la Mungu lilimjia Jeremiah kabla hajafikia miaka 30.
Ili neno lilimjia kabla hajafika miaka 30.
This word before he reached the age of 30.
Anaambiwa sababu ya kuzaliwa kwake.
He told the purpose of his birth.
Lakini anasema, Bwana wangu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto.
By saying, Ah, behold, I cannot speak a word because I am a youth.
Mstari unaofuata, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nao utasema kila neno nitakalo kuamuru.
Next verse. But the Lord said to me, don't say I am a youth.
Mstari wa 8, usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Mstari unaofuata wa 9, ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama nimetia maneno yangu kinywani mwako. Ukiendelea kusoma anasema nimekuweka ili kubomoa, kujenga, kuharibu. Hey! Huyu mtu amebebeshwa vitu vyote hivi, lakini kuna vitu kama 6 au 7 nataka tuvione kwa haya maandiko niliyosema.
This man has been told all these things, but I want us to see as some, like six things.
Jambo la kwanza, kuzaliwa mapema
The first, to be born early
ama kuchelewa kuzaliwa si kitu, ila kusudi la kuzaliwa ndio kitu.
or to be born late. That's nothing. But the purpose of a birth is matters.
Iwe umezaliwa mapema,
Either you are born early.
anachosema hapa huyu jamaa anasema mimi ni mtoto. Kwa tafsiri nyingi, I am late to be born.
This man says, I'm youth. Kwa namna nyingine ni kwamba nimechelewa kuzaliwa.
Heri ungewachagua watu ambao wameendaenda heji kidogo,
Better you choose people with an age sometimes.
watu ambao wamefikafika mbali kidogo, lakini mimi ni mtoto.
People with experience maybe. But I'm just a youth.
Nataka nimwambie mtu mmoja hapa, issue sio kuzaliwa mapema ama kuchelewa kuzaliwa.
I want to tell one person here, the issue is not being born early or to be late.
Issue ni kusudi la kuzaliwa kwako.
What matters is the purpose of your birth.
Kwa hiyo usije ukasema mimi ni mtoto.
Don't say I am a youth.
Hakuna mtoto kwenye maono.
There's no youth in vision.
Hawajanisikia ninachosema. Hakuna mdogo kwenye maono.
There's no the least in vision.
Kwa hiyo issue sio ametangulia nani kuzaliwa.
So the issue is who got earlier to be born.
Na nimesoma kwenye Biblia maeneo mengi sana, Mungu alikuwa anatumia wadogo hata kabla ya wakubwa.
I read in the Bible in several places, God used the least before he loses.
Kaangalie maandiko namna Mungu alimtumia Daudi badala ya kaka zake.
Study the Bible the way God used David instead of his brothers.
Kijana ambaye alikuwa haeleweki kabisa, tena wamempa kazi ya kuchunga kondoo, anakaa porini na udogo alionao, lakini kuna maono ya Mungu ndani yake.
The young man was known, David, who was spending time pasturing sheep with his mourners.
Hiki ni moja ya kitu kimenisaidia hapa nikafika hapa nilipofika. Kwa umri wangu, kwa akili zangu, hii kazi unaona isingewezekana.
This one thing has helped me with my age.
But I want to assure you,
This will be possible.
issue sio umezaliwa wa kwanza au umezaliwa wa mwisho.
Lakini, the issue not to be born the first or the last born.
Issue ni nini kusudi la kuzaliwa kwako?
The issue is, what is the purpose of your birth?
Sababu ya Mungu kusababisha uje duniani ni nini?
Why God brought you on earth?
Kwa hiyo hiki ndicho ambacho kilikuwa kinakaribia kumkwamisha Yeremia.
This was what was about to hamper Jeremiah.
Lo! Hichi ndicho kilikuwa kinakaribia kuzuia ndoto zake.
This was almost stopping his dream.
Akijilinganisha na kaka zake na mahali walipofika, akijilinganisha na yeye, anaona mimi haiwezekani, mimi Issue sio wa kwanza au wa pili.
When he compared himself with the brothers, in the place where they reached, comparing with himself, he saw no way, is impossible. The issue is not the firstborn, secondborn.
Nimeona kwenye Biblia maeneo mengi sana Mungu akitumia wa mwisho akamwacha wa kwanza.
I've seen the Bible, God using the last instead of the first.
Alimtumia Yusufu akaacha ndugu zake wote.
He made use of Joseph and not the elder brother.
Yaani Yusufu alikuwa na kaka zake, watu wenye heshima, lakini Yusufu ndiye alikuwa amebeba maono ya taifa zima la Israeli.
Joseph had brothers, people who were respectable. But Joseph carried the vision of the whole nation.
Yaani ili aliokoe na njaa, Mungu anatafuta mdogo.
To save the nation, God looks for the least.
Issue sio kuwahi
Swala is not to be born earlier or to be born late.
au kuchelewa. Issue ni kusudi la kuzaliwa kwako.
What matters?
Una miaka mingapi?
What is your age?
Sijui unaishi wapi.
Where do you live?
Hiyo haitazuia maono yako.
That does not matter. What's your vision?
Mimi Yesu alinitokea darasa la 4.
God appeared to me when I was in standard 4.
Nasema Yesu alinitokea darasa la 4.
Jesus appeared to me when I was in standard 4.
Na nikaisikia sauti yake.
And I heard his voice.
Akanifungua na ufahamu wake.
Opened my understanding.
Nisikilize, tangu darasa la 4 sijaoa, sina hiki wala kile, lakini hadi wanandoa walikuja na washauri na nawawekea mikono.
From standard 4, I'm not married. I had nothing. But even couples came.
Issue is not about the time.
Issue sio muda.
Issue is a purpose you carry.
Issue ni kusudi unalobeba.
Kwa kama uko hapo unasema mimi ngoja nioe kwanza mambo yatanyooka, nakwambia yatapinda zaidi hapo yalipopinda.
So if you are saying, let me marry, things will get straight, I'm telling you.
Uko hapo unasema ngoja kwanza nifikishe miaka 40 sasa nitajikita vizuri. Utajikita wapi?
You say, wait until I'm 40 maybe, then I apply myself.
Hakuna mahali unaenda. Hizi ni kauli za watu wasio na maono,
These are the words of people without vision.
watu ambao hawajajua maono yao bado.
People who still don't know their vision.
Wengi wao wana excuse ya time.
Watu wengine wanapoteza muda.
Niliona Mungu akiwaamini watu kunibariki na mamilioni ya pesa nikiwa mdogo sana.
I saw God trusting me people millions.
The limitation is not about time.
Lakini issue haikuwa muda.
No, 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 no.
Hapana,
When you have been born, lini ulizaliwa?
ulipozaliwa.
Hapana. Ukiona hayo maswali unayo, jua ya kwamba you have never even know your vision, or you have not even started the journey to your vision.
When you see you have these questions, when you see you have this kind of questions, ni kwamba hata hujui kama una maono wala hujaanza kama maono.
Hilo ni jambo la kwanza.
That is the first.
Nimesema kuzaliwa mapema.
I've said to be born early.
Au wewe unaweza kuwa uko hapa ni dada, lakini angalia wadogo zako wanavyokutoa jasho.
So you are here, the sister, but see how your young ones are really making sweat.
Ukiwaangalia maisha yao mpaka unashangaa, unasema haya maisha sio fair.
When you look at their lives, you say,
Mungu nilitegemea uanze na mimi kwanza, niolewe mimi kwanza, alafu wanaolewa wao, wewe uko hapo unaangalia.
you see your young sisters are getting married.
Issue sio kuwahi au kuchelewa. Ni kijana uko hapa, wewe ndio kaka wa nyumba nzima, alafu wadogo zako ndio wana neema, wanalisha nyumba, wanabariki nyumba. Unashangaa, unasema hawaniheshimu. Sio kwamba hawakuheshimu kaka.
You are the brother of the family, but your young ones are the ones who are independent. You say, not for me.
These are mysteries about life. Oh.
Hizo ndio siri za maisha.
It's not about when have you been born,
Haijalishi kwamba ni lini ulikuwa umezaliwa.
but it's all about the purpose
Ni jambo la kusudi.
la kuzaliwa kwako.